Niko Silent Ocean hapa nasubiri Mungu abariki Simba Bahari. Nipo nasubiri.
Bado mzigo wa boss. Boss kaniambia nikukabidhi.
Boss kakwambia?
Eh, nikukabidhi.
Boss kakwambia?
Huu ni mpunga cha 15, milioni 15.
Bosi wako anakuthamini.
Funguo uhakiki.
Bosi wako anakuthamini. Bosi wako anakuthamini. Bosi wako anakuthamini kama mimi. Bosi wako anakuthamini. Alafu hii ndio Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Mtaniua, mtaniua hapa, nitakufa hapa, nitazikwa hapa. Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Bosi wako anakuthamini. Bosi wako anakuthamini. Halo, umeshasafirisha? Hala.
Haya, hii hapa.
Sweetheart.
Mume wangu, mbona unachelewa hivyo siku hizi?
Nachelewa lakini nachelewa kwa vitu vizuri. Kwanza ninapofuturu kwa Counsellor Salah, nimekubebea viandazi hivi. Hebu vizumu viandazi hivi. Ndio vizumu viandazi. Nimekuchukulia viandazi.
Umeanza na kubeba.
Nabeba. Namletea mke wangu. Alafu sasa kazi yangu ya kupayuka hizi hapa. Mabunda. Ili bunda la kwanza jamani, milioni 5 nimekabidhisha. Bunda la pili wewe unapiga kelele unatoka usiku unarudi na shilingi ngapi?
Kazi ya nini?
Alafu ya kupayuka ya koo. Alafu hii hapa ni dola. Dola hizi hapa. Hizi ni dola, hizo dola. Hii Tanzania shilling ya dola. Sasa wewe unafanya kazi gani? Nimlete zawadi hii ninapoenda kufuturu huwa nabebaga. Nabebaga kwa sababu ya mke wangu. Ni dadi sasa. Wewe unaenda ofisini unasema mimi napayuka. Unarudi na nini?
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kupata fursa ya kuja hapa kushuhudia hafla ya ufunguzi wa ofisi mpya za Silent Ocean, moja ya kampuni ambazo tunajivunia.
Basi nikwambie tu kwamba Mwijaku ni mmoja kati ya mtu ambaye ananufaika na baadhi ya matajiri ambao wapo katika nchi yetu ya Tanzania. Huyu wanamuita Counsellor Salah, ni mmoja kati ya mwamba ambaye anamiliki kampuni ya Silent Ocean, ambayo kampuni hiyo basi kwa jina lingine wanajiita Simba wa Bahari. Sasa nikupe siri moja. Mwijaku katika siku ya jana basi aliweza kupatiwa almost milioni 15 kutoka kwa Counsellor Salah. Yeye anasema kwamba tajiri wake anamjali na tajiri yake basi anahakikisha kwamba angalau basi naye pia anapata furaha. Counsellor Salah ni nani? Ni mmoja kati ya miamba ambao basi unaona katika picha hapo yupo na Sunderland ambaye ni huyu mweusi, Counsellor Salah ni huyu mweupe, ambao basi hapo walikuwepo huko Maka walipoenda kuhiji. Sasa Counsellor Salah ni mmoja kati ya wale vijana ambao umri wao wameutumia vizuri na wamehakikisha kwamba basi pesa zao zote basi wanawekeza katika sehemu ambayo hawatakuja kujutia hata wakiwa wazee. Mwijaku yeye kama kawaida huwa anatamba na pesa, huwa anatamba na mali zozote zile ambazo anakuwa amezimiliki. Mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu, ni haya ambayo yametokea katika mitandao ya kijamii hususan katika swala zima la Mwijaku kupewa pesa pamoja na Counsellor Salah, na hii ndio furaha yake Mwijaku. Pesa kwake ndio furaha, kwa sababu anaweza kulea familia, anaweza kumlea mke wake na anaishi vizuri na matajiri ambao wamezunguka katika mji. Bye bye for now.